Kazi bora we likizo, eti mimi ni mfano wa shati we kishikizo. Ushagundua na kupenda mama ziwe tatizo.
Niseme tu karibu tena katika sehemu ya 18 ya Usiku Mzuri, na tunaona mwendesha mashtaka tayari anaendesha kesi ya Daudi, na mtu wa kwanza alishatoa ushahidi wake kuhusiana na Tausi ambaye alikuwa ni mwalimu, akatoa dokumenti zake, na mtu wa pili akawa ametoa mashtaka yake kwamba alishuhudia mauaji ya Kabogo akiuliwa na Daudi kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Halikadhalika mtu wa pili alikuwa ni alionekana pia kuwa msituni akija kutoa ushahidi wake. Alipofika pale akasema mimi pia ni mmoja wa watu niliyeshuhudia. Akataja majina yake, akaeleza vizuri majina yake kwamba nilishuhudia kweli, tulikuwa katika hali ya kumtafuta, na tukiwa katika hali ya kumtafuta alituvizia Daudi akaja akampiga na kitu kizito na pale pale kudondoka, akafariki. Basi mwendesha mashtaka akawauliza, nyinyi mlikuwa watu wangapi? Akasema sisi tulikuwa takribani watu 10 tuliotumwa katika shughuli ile, ama zaidi ya 10 tuliotumwa katika shughuli hii ya kumtafuta huyu Tausi tumrudishe nyumbani. Na akawauliza, na lilipotokea tukio hilo nyinyi mlifanyaje? Mbona mkurudi sasa na Tausi nyumbani? Akasema kwa kweli alipompiga moja kwa moja akakimbia na Tausi, na sisi hatukuweza tena kumkimbiza ijapokuwa tulikuwa wengi, kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo Kabogo, tukaamua kuanza kumshughulikia Kabogo ili kupata urahisi wa kuweza kupona. Akawaambia, mnayosema mna uhakika nayo? Mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yeyote ambaye anaongopa ujue anaweza akachukuliwa hatia. Basi kama vijana waliingia hofu hivi, lakini wakaitikia ndio, ndio, ndio mheshimiwa kabisa, tuna uhakika na hilo jambo, tusingeweza kusimama mahali hapa tukaongopa. Wakati huo hali ya Daudi ilikuwa ni mbaya zaidi. Na alikuwa haelewi kinachoendelea pale. Aliumia sana, alilia sana. Basi mwendesha mashtaka akasema sawa, nimeridhika na ushahidi wenu, lakini kuna mtu wa tatu ambaye alikuwa anaenda kutoa ushahidi. Akauliza, huyo mtu pia anakuja kutoa ushahidi wa aina hiyo hiyo? Akasema ndio. Basi huyo wala simuhitaji, ila kwa kuwa mmesema mlikuwa watu kama zaidi ya 10 katika mahakama hii, ninaomba nipewe namba ya mtu ambaye mnahisi mlikuwa naye, mnaamini mlikuwa naye, na nimpigie mwenyewe nje ya watu walioko hapa. Hapa mpo watu watatu, si ndio, mliokuwepo kwenye hilo tukio? Basi wakawaza, wakafikiria ni nani. Akasema hapana, namba zao hatuna. Akasema ni kweli namba zao hatuna? Hamna. Nyinyi msilete masiara, hebu semeni mlikuwa na nani na nani na nani na nani. Lakini ushahidi ambao umeandikwa hapa inaonekana wazi kwamba mpo zaidi kama watu 15 hivi, mnakaribia watu kama 18. Basi vijana wale kwa sababu hawakujua kipi ambacho kitaendelea, mmoja aliamua kutoa namba ya mtu mmoja ambaye alimtaja kwa jina, huyo anaitwa Hamisi, na mwendesha mashtaka akaamua kumpigia, kumwekea loud speaker, akamuuliza namba, ikapiga kweli, ikaita Hamisi, ndio. Kaambia wewe uko unaishi maeneo gani? Akasema bwana, mimi ninaishi maeneo ya Kivule. Kaambia Kivule, Kivule mbali sana. Je, uliwahi kushuhudia mauaji ya Kabogo? Akauliza Kabogo, Kabogo ni nani? Kuna mtu mmoja anaitwa Kabogo, hujawahi kushuhudia Mauaji yake? Akasema kwa kweli labda unifafanulie. Akasema je, kuna wakati mliitwa kwa ajili ya ishu ya kwenda kumtafuta binti mmoja ambaye anaitwa Tausi? Eh? Aha, akasema ndiyo nakumbuka. Aha, na mimi nilikusanywa na ni sawa sawa, ninakumbuka kabisa. Nilikusanywa na niliitwa na rafiki yangu kipenzi tu ambaye ni huyo Kabogo ambaye unasema ndio huyo ambaye Kabogo ambaye unasema amefariki. Akasema hebu nielezee kwanza. Ndiyo mimi niliitwa na Kabogo, na hapo alikuwa anaongea akiwa loud speaker. Niliitwa na Kabogo kwa ajili ya kwenda kumtafuta mdogo wake, akisema kwamba ametoroshwa na kijana mmoja ambaye anaitwa Daudi kwenda msituni. Sawa, kilitokea nini? Tuambie. Kilichojiri kule tulienda kumkabili huyo kijana, alitupa shida sana na tulikutana na tabu nyingi sana huko msituni, lakini hatukuweza kufanikiwa. Ehe, mkuweza kufanikiwa ndio. Na hatimaye kilichojiri kwamba katika hali ya kuhangaika tulifanikiwa kumkamata huyo kijana. Nyinyi mlifanikiwa kumkamata huyo kijana, kijana gani? Daudi. Na ikawaje? Kabla tujamkamata huyo, baada ya kumkamata huyo kijana tuliwatenganisha yeye na Tausi, lakini mwisho wa siku tulipowatenganisha yeye na Tausi, ikatokea kwamba tukamchukua kwa lengo la kwenda kumwadhibu, na Tausi tulikuwa tumemkabidhi mtu mwingine abaki naye kwa sababu tulikuwa watu wengi. Kwa hiyo kuna kijana alibaki na Tausi na sisi tukaondoka kwenda kumkabili huyo Tausi, nani huyo Daudi, katika hali ya kutaka kumpa adhabu, lakini Kabogo alidhamiria kutaka kumuua kabisa yule kijana. Kwa hiyo katika harakati za kutaka kumuua huyo kijana, endelea, ikatokea nini? Alikuwa hapatikani tena hewani. Inaonekana simu yake ilikuwa imezima ghafla. Basi mwendesha mashtaka kila akisema halo halo, simu yake ilikuwa haipatikani tena hewani, ikabidi apige tena kwa mara ya pili, lakini hakuweza kupatikana. Wakati ule baba yake Daudi na wale wengine walikuwa kwenye tumbo joto kwelikweli, walionekana wazi jasho likiwavuja likiwatiririka. Kweli ile simu ya mwendesha mashtaka inaonekana wazi kwamba laudi yake spika ilikuwa ni kubwa, kila mtu alikuwa anaweza kusikia maelezo yale. Baba yake Daudi kajasho, inaonekana kama alifadhaika sana, lakini yale maneno ni kama Daudi aliyategea kweli kweli, yani kuyasikiliza kwa makini maneno yale. Na mwendesha mashtaka aliwaangalia wote akasema, hebu piga tena. Akajaribu kupiga tena, simu yake haipatikani. Basi kwa wakati ule pia bado alitakiwa kutoa ushahidi mwingine. Tausi pia alihitajika kutoa ushahidi mwingine mahali pale, lakini ambaye Tausi ataonekana kama kuwa ni mtu wa mwisho kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Lile lilimfanya mwendesha mashtaka aseme kwamba kulingana na tukio hili, kesi hii itaahirishwa mpaka wakati mwingine tena tutakapokuja kusikiliza. Akatoa wiki 2, lakini Tausi alikuwa ameingia pale kwa kuchelewa kuja kusikiliza hiyo kesi, na bila shaka naye alikuwa anahitajika kwa ajili ya utoaji wa utetezi wake, kutoa ushahidi wake mwenyewe kama mwenyewe, na yeye ndo angekuwa mtu wa mwisho, lakini akaambiwa wiki ijayo aje. Basi kwa kweli ilikuwa ni jambo la kustaajabisha, kila mtu alishangaa. Aliyepigiwa simu alionekana kama anakwenda tofauti kidogo na waliokuwa wanatoa ushahidi wengine. Basi tukiachana na hayo, pale kuna binti mmoja ambaye alionekana alimkabili wakati kabla ya Tausi kuondoka, alimkabili Tausi akamwambia, binti Tausi, huyu ni nani yako? Akamwambia mimi huyu alikuwa ni mpenzi wangu. Akaniambia wewe unanifahamu mimi? Akamwambia mimi sikujui. Yaani huyu unayemuona mimi Yaani hata sitamani kumuona. Akamuuliza, nani utamani kumuona? Huyu Daudi huyu. Daudi mimi aliniacha kwenye hali mbaya, ni mpenzi wangu mimi wa zamani. Huyu alinipa mimba mimi, alimpa mimba na mdogo wangu, akampa mimba na dada yangu, yani watu watatu kwenye nyumba moja alitupatia mimba. Alafu mwisho wa siku kilichokuja kutokea baada ya kutupa mimba wote, yeye akakimbia akasema mimba watu watatu ilikuwaje? Yaani ni mshenzi sana. Mimi huyu ndo nilikuwa mpenzi wangu halisi, lakini kumbe alikuwa anatembea na mdogo wangu, alikuwa anatembea na dadangu, na wote tulikuwa tujijui. Yaani mimi nakwambia, mimi ninaomba at least afe kabisa, afungwe miaka 30 jela. Huyu sio mtu sahihi. Tausi kauliza, unaosema ni kweli kabisa? Nakwambia kweli kabisa. Mungu wangu, nini kitaendelea? Fuatilia sehemu ya 19.